Mahakama ya wilaya Ludewa mkoani Njombe imemhukumu Goodluck Mgaya mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa kijiji cha Lininda kata Madilu kifungo cha miaka 5 jela bila faini yoyote baada ya kukutwa na hatia ya kufanya unyang'anyi wa kutumia nguvu ikiwa ni kinyume na kifungu cha 285 kifungu kidogo cha kwanza na 286 vya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Awali akisomea shtaka lake na mwendesha mashtaka wa serikali Asifiwa Sajile mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Isaac Ayengo, imeelezwa kuwa mnamo Julai 28 majira ya saa 11 jioni katika kijiji cha Mundindi kata Mundindi wilayani humo, imedaiwa kuwa Goodluck Mgaya ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa shambani wa Silverius Mlelwa alimvizia bosi wake huyo wakati akiwasha pikipiki na kumpiga na fimbo kichwani maeneo ya Kisogoni iliyopelekea bosi wake kuanguka chini na kuvuja damu nyingi. Aidha, baada ya hapo Goodluck alitokomea na pikipiki ya bosi wake huyo yenye namba za usajili MC 449 DXX aina ya King Lion yenye thamani ya shilingi 2,350,000, huku bosi wake huyo akisaidiwa na wasamaria wema na kisha kuripoti taarifa hizo katika kituo cha polisi Ludewa na kupelekwa hospitali, huku polisi wakianza jitihada za upelelezi. Baada ya upelelezi kukamilika, Goodluck alikamatwa na kufikishwa mahakamani kisha kusomea shtaka lake mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Isaac Ayengo, ambapo alisikiliza maelezo ya pande zote mbili na kubaini kuwa mshtakiwa huyo alikuwa na hatia. Hatua hiyo inapelekea mwendesha mashtaka wa serikali Asifiwa Sajile kuieleza mahakama kuwa hana kumbukumbu ya makosa ya jinai nyuma ya mshtakiwa huyo, hivyo aliiomba mahakama kumpatia adhabu kali iliyo fundisho kwake na wengine wenye tabia kama yake. Hata hivyo, mshtakiwa aliiomba mahakama kutompa adhabu kubwa kwa kuwa anategemewa na familia na ana mtoto mdogo wa miaka 4, kwamba haturudia tena kutenda makosa. Hivyo baada ya maombolezo hayo, hakimu mkazi mfawidhi Isaac Ayengo alitoa hukumu ya kifungo cha miaka 5 jela bila faini yoyote.